Hivi haya yana shida kusajiliwa hii shule? Kuna shida kusajiliwa? Mzee, tarehe 9 watoto wangu waje kusoma hapa. Tarehe 9 watoto wa kata ya Ndagoni. Sawa, hakuna sababu ya kuwapeleka Baleni. Sawa?
Mzazi wa watoto wawili ambao wanatakiwa waanze sekondari mwaka huu. Jana niliitwa Baleni kwenda kuchukua fomu ya watoto wangu kwenda kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza sekondari ya Baleni. Nimepewa fomu jana, unaona nimepewa fomu siku ya Jumamosi na Jumatatu leo wanatakiwa waende shule ndani ya siku mbili. Unaona ni kitu ambacho kinatuumiza kwa sababu utaratibu unakuwa sio kama tunavyopangwa. Kwa hiyo kufunguliwa kwa sekondari hii itatufanyisha watoto wetu waje wawe salama, lakini wawe karibu unaona na mazingira haya ya shule.
Na imani yake lakini na maamuzi yake magumu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha jumla ya shilingi trilioni 1.1. Makofi mengi kwake. Trilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari katika mradi wetu huo mkubwa wa SEQUIP, ambapo tunaenda kujenga shule katika kata au shule 1000 katika kata mbalimbali nchini. Lakini vile vile katika fedha hiyo itatumika kwa ujenzi wa shule za sekondari katika kila mkoa, sekondari moja ya wasichana ambayo itakayokuwa ya science katika mikoa yote Tanzania bara. Makofi mengi kwa Mama Samia tafadhali. Ndugu zangu, miongoni mwa fedha hiyo trilioni 1.1, kati ya fedha hiyo milioni 470 imekuja hapa Ndagoni kwa ajili yenu. Ingawa mimi ndo niliongea kwamba kuna Ndagoni, sawa sawa na nilivyoongea kwamba kuna wapi, kuna Jibondo, akatupa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari kule Jibondo. Nikasema kuna Ndagoni, na sasa hivi nimesema tena kuna maeneo manne nimeyataja. Nimetaja kule Kanga kule, nimesema kuna tunahitaji shule kule Kanga, lakini nimesema tunahitaji shule tena Kirongwe. Watoto wetu kutoka Jojo na Banja wanatembea umbali mrefu, nimesema. Lakini nimesema vile vile tunahitaji shule nyingine Kilindoni, eneo la Msufini kule, nimesema. Kwa maeneo hayo nayo vile vile nimeshasema. Kesho yale maneno yangu yakikubalika, maombi yangu yakikubalika, tutaona tunajenga kwenye maeneo hayo. Tumpongeze sana Mama Samia tafadhali. Lakini eneo la pili nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wenu au wataalamu wetu, pamoja na wasimamizi, kamati ile ya ujenzi, kamati ya mapokezi, pamoja na kamati gani ya manunuzi, kwa kazi kubwa ambayo mmefanya mpaka kufikia majengo yetu kufikia hatua hii. Ndugu zanguni, ujenzi sio kitu rahisi. Mimi nimekuwa kwenye ujenzi zaidi ya miaka 20, najua changamoto za ujenzi, nazijua changamoto za usimamizi, nazijua. Kwa sababu ujenzi tunasema ni usimamizi wa rasilimali karibu 5 kwa wakati mmoja. Tunataka tusimamie rasilimali watu, tusimamie rasilimali material kwa maana ya vifaa, tusimamie rasilimali fedha, tusimamie rasilimali muda, lakini tufanye vile vile management. Kwa hiyo is mobilization, control na supervision ya about 5 resources. Sio kazi rahisi kama watu wanaofikiria. Kwa hiyo niwapongeze kufikia hatua hii. Ukaona majengo yamesimama, plasta ipo, umeme upo, floor ipo, madirisha yapo, milango ipo. Ndugu zangu, nimefanya kazi kubwa. Kipekee mimi nichukue fursa hii niwapongeze sana. Pamoja na usimamizi mzuri kuna dosari, ndugu mashahidi. Tumepita jengo kwa jengo, mlango kwa mlango, ukuta kwa ukuta. Yale maelekezo yote niliyokuwa nayatoa baina ya jengo na jengo, sawa, mlango kwa mlango, ukuta kwa ukuta, maelekezo yote ambayo tunasema kwamba ni technical. Mhandisi nadhani umeyaweka vizuri, inakuwa kama ni snag list. Twende tukayafanyie kazi kufanya marekebisho tuliyokusudia kuyafanya ili majengo yetu haya yawe bora, lakini yatumike kwa vile tulivyokusudia kuyatumia.
Kwa hiyo maelekezo, sitatoa maelekezo mengine hapa zaidi ya kusema kwamba yale tuliokuwa tunazunguka na kuelekezana kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa rekebisha hiki, yale marekebisho yote ni lazima yaende yakafanyike. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, mkurugenzi, Mheshimiwa DC, watoto wetu wanatembea umbali mrefu. Watoto wetu wanatembea umbali mrefu. Tulivyofikisha kilio hiki kwa Mheshimiwa Rais, alitoa fedha hizi pasipokuwa na kigugumizi. Na bahati nzuri majengo tumeshajenga. Tumefanya vizuri kwenye mitihani ya darasa la 7. Mheshimiwa Rais amesema hataki kuona mtoto wa Kitanzania ambaye hatoenda shule. Ameleta fedha nyingine za madarasa zaidi ya 10, sio?
Ndio, milioni 200.
Kwa 12 eh?
Milioni 200.
Na milioni 200 kwa ajili ya kuongeza miundombinu ya madarasa kwenye shule nyingine. Lakini bahati nzuri sisi hapa kwa hapa Ndagoni tumepata madarasa mapya kabisa. Mimi hapa naagiza mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa DC, hatuna sababu ya watoto wetu sasa hivi kuendelea kutembea umbali mrefu. Wewe mdhibiti ubora upo eh? Mzee, majengo si umeona? Hivi haya yana shida kusajiliwa hii shule? Kuna shida kusajiliwa? Mzee, tarehe 9 watoto wangu waje kusoma hapa.
Watakuja
Tarehe 9 watoto wa kata ya Ndagoni. Sawa, hakuna sababu ya kuwapeleka Baleni. Sawa? Kama usajili mmefanya hivyo, mmefanya kila kitu huko, hakuna tatizo lolote. Kwani ile shule ya bweni ile shule ya Jibondo, wale walioanza kusoma Jibondo, mbona wameanza kusoma ilikuwaje?
kwa maelekezo tu kama hiyo.
Kwa maelekezo tu. Sawa? Kwa hiyo watoto wa wapi? Wa Ndagoni. Tarehe 9 zitakapofunguliwa shule zote nchini, watoto wetu wa Ndagoni waje kusoma wapi? Waje kusoma Ndagoni. Safisheni, safisheni humo. Kama tuna excess ya nini kule madawati kidogo, maana kule nako kulikokuwa nakwenda si
Tumeshatenga milioni 21 kwa ajili ya madawati.
kwa madawati waanze hapa kakaangu.
Sawa sawa.
Na ndio tutapata msukumo wa kumaliza haya madarasa hapa. Kusoma ukiwa hujaweka grili hakuna shida. Hizo grili tutaweka Jumamosi na Jumapili. Lakini hawa ambao wanatakiwa kuweka grili na nini wakamilishe, ili tupate japo madarasa mawili ambayo yamekamilika, yana grili, yana madirisha, yana milango, watoto wetu wafanye nini? Waanze kusoma. Zile streams, wale watoto wote ambao wamechaguliwa kutoka kata hii ambao tuna uhakika tumewapeleka kule Baleni, hivi sasa waje kusoma hapa. Tumeelewana? Ehe, nimepata taarifa jana, sio rasmi, na naomba niulize hapa. Tumepata taarifa kwamba watoto wamepewa fomu jana za kujiunga na kidato cha kwanza. Inatakiwa leo wakaripoti Baleni. Kwa utaratibu upi?
Labda kwa sababu mwalimu wa Baleni yupo na nini.
Eh? Nyinyi ndio mmeambiwa watoto waripoti leo. Maana taarifa hizo jana mimi nilikuwa niko kwenye mizunguko zunguko ya kuwatakia heri ya mwaka mpya wananchi na 94. Sio kwa mwaka. Everything has been calculated. Sawa? Kwa hiyo amri ile ya watoto kuripoti leo tarehe 2 kwenye shule ile hapana. Tunaifuta rasmi ndugu zangu. Acheni habari ile ya watoto kuripoti. Sawa? Watoto kama kawaida ilivyotangazwa na serikali kwa sawa, na tuna muda wa watoto kufanya nini? Kuripoti. Si ndio? Imewekwa buffer zone ya kuripoti. Kwa sababu tunajua kwamba zile wiki za kwanza kwa watoto wa form 1 kuna wanakuwa oriented na mazingira ya shule na nini na nini, mpaka baadaye masomo ndio yanaanza rasmi. Kwa hiyo kutuambia kwamba ikifika tarehe 9 masomo tu yaanze moja kwa moja kwa utaratibu upi? Tunafahamiana? Kwa hiyo watoto wetu wataripoti tarehe 9, na Mheshimiwa Mkurugenzi andaa utaratibu watoto wetu tarehe 9 wale wa Ndagoni waje kuripoti hapa. Tunafahamiana? Huo ndio msimamo wangu mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa jimbo hili. Sawa? Na lengo la Mheshimiwa Rais kuwapunguzia hizo bugza na nini wananchi wetu na hizo kero, na sehemu ya utatuzi wa kero ni ujenzi wa shule hii. Imefahamika vizuri eh?
Kubwa kumshukuru Mama Samia pamoja na naibu waziri na mbunge wetu wa Mafia na viongozi wake. Natoa shukrani hii, tulikuwa na kilio kikubwa Ndagoni kuitafuta sekondari, kila tuki hivi bado bado bado, lakini tunashukuru kuipata sekondari hapa na tupo pamoja kushirikiana mafundi Wenyekiti wa vitongoji, wa vijiji na sisi watoa viwanja hapa pamoja nikiwemo mimi mwenyewe, tumetoa viwanja pamoja binafsi yetu bila malipo. Kwa hivyo tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Naibu Waziri, nisalimie Mama Samia.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Jina naitwa Fatuma Makame Jimile.
Neno kubwa zaidi ya shukurani katika eneo ambalo tulikuwa tunapata shida sana na wananchi ni kata hii ya Ndagoni, kwa kutokuwepo na shule ya sekondari, na vijana wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu sana, wengine wanakwenda Baleni, wako walikuwa wanakwenda Kirongwe, wako walikuwa wanakwenda Kilindoni kwenda kufata huduma ya kupatiwa elimu katika shule za sekondari ambazo zipo katika maeneo hayo. Na tuliwaambia tutatimiza wajibu wa kujenga shule hapa ya sekondari kata hii. Ilichukua muda mrefu mpaka wakaanza kuyachoka yale maneno yetu. Lakini baada ya kuchaguliwa tu Mheshimiwa mbunge, tukakukabidhi kama chama kwamba tunahitaji kuwa na shule ya sekondari Ndagoni ili kuondoa kero kwa wananchi wetu, hususan vijana wetu kutembea kwa masafa marefu. Kwa hamasa yako na utayari wako wa kuondoa kero za wananchi, ulimshauri vizuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naye akaridhika kutoa shilingi milioni 470 kwa kujenga. Mimi nafahamu Mama Samia Suluhu Hassan Ndagoni hapajui. Anayepajua Ndagoni ni Mheshimiwa Comrade Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mafia. Wewe ndio umeelekeza fedha zije hapa. Kwa nasema katika hili sina neno zaidi ya kusema shukurani, lakini shukurani kathira lenye kuzidi. Leo tukija hapa Chama cha Mapinduzi hatutaambiwa tena swala la shule ya sekondari, tutaambiwa changamoto nyingine. Lakini nimpongeze ndugu yangu mkurugenzi wa halmashauri kwa kusimamia kwa michakato mbalimbali mliopitia mpaka leo tumefikia hapa. Usichoke, usikate tamaa. Unaye mbunge makini, shirikiana naye, msikilize. Umenifahamu? Msikilize mheshimiwa mbunge. Wewe ni mtendaji mkuu wa halmashauri, huyu ni kazi yake kwenda kutafuta fedha ziko wapi azilete kwa ajili ya ufanye kazi ya kutekeleza miradi hii ya maendeleo katika kisiwa chetu cha Mafia. Na huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Lakini ongee na wasimamizi wa mradi. Timizeni wajibu wenu ipasavyo. Timizeni wajibu wenu ipasavyo, msimamizi wa mradi sambamba na injinia wa halmashauri. Yako maeneo mnapaswa muwashauri hawa mafundi, yale maeneo ambayo kutokana ni loko fundi hawana taaluma ya kutosha, muwe mnawashauri. Itakuwa aibu na ni fedheha anapokuja kiongozi wa kisiasa kama Albadawi, ambaye taaluma yangu mimi ni askari, mimi ni askari wa jeshi la magereza mstaafu, sijui habari ya jengo wala nini, alafu nikaja nikakosoa, wakati tuna injinia wa halmashauri ambaye anakuja kwenye mradi, wakati huo huo kuna msimamizi wa mradi ambaye naye ni injinia. Mapungufu yanakuja kuonwa na viongozi wa kisiasa. Kwa mapungufu ambayo yameonekana hapa leo, tujiulize, iwapo naibu waziri asingekuja, ile milango ambayo imejengwa ibomolewe, zile nguzo ambazo zimejengwa zikavunjwe, manake tungetengeneza shule yenye kukidhi mahitaji ya wananchi, lakini majengo yake hayana ubora unaohitajika. Kwa hiyo nikuombeni sana tutimizeni wajibu wetu. Lakini ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti mpya, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na pale nitapopata taarifa ya aina yoyote juu ya ufisadi wa aina yoyote wa fedha za serikali, nikuhakikishieni nitachukua hatua za kinidhamu. Na nasema haya kwa sababu ni maelekezo Mama Samia Suluhu Hassan ametuambia wenye vitu wa wilaya na wenye vitu wa mikoa tuje huku tupambane kuhakikisha kila single cent anayoileta katika halmashauri zetu ikafanye kazi inayokusudiwa.
Ikiwezekana pia tuweze kupata technician wa umeme, lakini pia tupate technician wa karakana yetu kule ya ujenzi kwa maana ya magari. Hawa ma technician ni muhimu wakati mwingine kwa ajili ya kusaidia na kugundua, kubaini hizi changamoto ndogo ndogo ili angalau kuweza kutatua. Lakini kimsingi mpaka hapa tulipofikia, na mimi nitumie fursa hii pia mbali ya kukupongeza wewe, lakini kuwapongeza viongozi mbalimbali ambao wamefika kwenye mradi huu na kuona dosari na kurekebisha. Kila maeneo, kila aliyekuwa anakuja alikuwa anaona dosari fulani tunazirekebisha. Lakini kuna kamati ya ujenzi ambao nadhani unajua miradi ya siku hizi Haina hata pesa ya kusimamia ya kulipia vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo wamekuwa wazalendo wakubwa sana wa kuweza kusimamia bila kuchoka. Na hata wakati mwingine wanapokwazika na baadhi ya comment zinazotolewa, naambia hapana, viongozi wanapita ili waone, wakosoe ili tuwe na kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatia moyo hivyo na wenyewe kweli wamekuwa wakiendelea kusimamia bila kuchoka. Kwa hiyo mbali na changamoto zingine ambazo zimetokea katika mradi huu, lakini yapo mafanikio ambayo tumefanikiwa, na haya mafanikio sisi kama Mafia lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tukushukuru wewe kama Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa namna ambavyo umekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhakikisha kwamba Mafia ile ambayo wananchi wanaitaka inakuwa kuifikia shule ilipo, kwa sababu kwa maeneo hapa kijiji hiki kina takriban wananchi around 4,000, lakini na wanafunzi wengi wanaosoma hapa wanaotoka hapa, maana yake aidha walikuwa wanategemea kwenda kusoma Baleni, Kirongwe au wengine kwenda kule shule yetu ya Kilindoni Sekondari, of which kuna umbali mrefu wa takriban kilomita 10 na zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara. Kwa hiyo sisi kama wana Mafia na kupitia mchango wako tunaufahamu ambao nao pia umekuwa chachu ya maendeleo ya jimbo hili, umekuwa kila wakati ukiweza kushirikiana na sisi katika kutatua baadhi ya changamoto hususan sekta ya elimu, ambayo sekta ambayo pia na wewe unaisimamia. Kwa hiyo sisi tunakushukuru, nitumie fursa hii pia kushukuru kwa jitihada zako, lakini na sisi tumekuwa tukijitahidi sana kupambana kuhakikisha kwamba kila pesa ya serikali inayofika katika halmashauri ya wilaya Mafia basi inatumika, lakini tunapata matokeo ambayo kidogo yanakuwa yanaridhisha hata ukiweza kuelezea. Nadhani unafahamu changamoto za miradi, za gharama za utekelezaji wa miradi kwa huku ni kubwa. Kwa hiyo zimetugharimu sana katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto hizo zote, tuliona nilirudi kikaoni na wenzangu tukakaa tukasema hebu tuje kuopti force account ambayo kimsingi kweli tunaijua changamoto yake. Inahitaji maximum supervision, inahitaji committed manpower.
Kupunguza changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufika eneo la shule. Pili, kuwawezesha watoto hasa wale wa kike kukamilisha gurudumu lao la elimu. Tatu, ni kusogeza huduma ya elimu karibu na jamii. Changamoto ambazo tunakabiliana kwenye mradi sambamba na changamoto nyingine, lakini hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Kwanza ni gharama za vifaa vya ujenzi kuwa kubwa kutokana na ugumu wa usafirishaji baharini na uhaba wa vyombo vya uhakika vya usafiri. Hili huwa linapelekea bidhaa kuwa juu sana na kupandisha gharama za mradi. Pili, vifaa vya ujenzi kutofika kwa wakati baadhi ya nyakati ambazo tunavihitaji. Pia tatu, baadhi ya majengo kwa maana mradi bajeti yake kutoendana na bajeti halisi inayohitajika kukamilisha mradi huo. Utatuzi wa changamoto hizi ni kuendelea kuzungumza na viongozi ili waendelee kuwashawishi wafanyabiashara na wawekezaji wa usafiri wa majini ili kupata vyombo bora na salama katika usafirishaji wa vifaa vya ujenzi. Pili, kupata nyongeza ya fedha ili kuwezesha kukamilisha majengo ambayo yatashindwa kukamilika. Na tatu, kuwasisitiza wazabuni wetu ili waweze kufikisha vifaa vya ujenzi kwa wakati tunapovihitaji.
Kwa jina naitwa Bakari Mohamed Masiku, ni mwenyekiti wa chama tawi la Tondwa. Mimi nashukuru sana kwa kupata shule yetu hii, na naomba kutokana na udhaifu wa vijana wetu wa kike, tunaomba zaidi shule yetu ili fanikishe na mapema tufunguliwe. Kwa sababu watoto wetu kutokana na umbali uliokuwepo wanapata